Wasemi.
Ndio.
Yaani Mungu mwezi.
Ndio.
Mabano nukta.
Eh.
Mishaeli ni jina la Kiebrania.
Eh.
Alama ya fungua semi.
Eh.
Ni nani kama Mungu?
Eh.
Kiulizo.
Ndio.
Funga semi.
Ndio.
Aliitwa Mishaki, jina la Kibabeli.
Mishaki. Eh.
Mabano.
Eh.
Alama ya fungua semi.
Ndio.
Kivuli cha mwana wa mfalme.
Eh.
Funga semi.
Eh.
Au alama ya fungua semi.
Ndio.
Huyu ni nani?
Eh.
Kiulizo.
Ndio.
Funga semi mabano nukta.
Eh.
Azaria, jina la Kiebrania.
Azaria. Ndio.
Alama ya fungua semi.
Mm.
Bwana husaidia.
Eh.
Funga semi.
Ndio.
Aliitwa Abednego, jina la Kibabeli.
Eh. Ndio.
Alama ya mabano.
Eh.
Mtumishi wa Nego.
Wa Nego.
Funga semi.
Eh.
Mkato.
Eh.
Yaani mkato.
Eh.
Mungu wa heshima au nyota ya asubuhi.
Ndio.
Mabano nukta.
Eh.
Kama raia wa Babeli sasa walishughulika na shughuli za kikazi licha ya kuwa na majina haya mapya.
Ndio. Yes. Eh.
Nukta.
Eh.
Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4.
Eh.
Nasoma, Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama ya fungua semi.
Eh.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkato, mkuu wa matowashi wake mkato, awalete baadhi ya wana wa Israeli mkato, wa uzao wa kifalme na wana wa uzao wa kiungwana nukta mkato, vijana wasio na mawaa mkato, wazuri wa uso mkato, wazuri wa hekima mkato, werevu kwa sababu ya maarifa yao mkato, wenye kufahamu elimu mkato, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme nukta mkato.
Ndio. Eh. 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 Ndio. Eh. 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 Ndio. Eh. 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 Ndio.
Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo mkato na lugha yao nukta funga semi.
Aliwaambia. Eh. Eh. Ndio. Eh.
Pia ilibidi walishwe chakula cha kimila kwa miaka 3 ili kukamilisha masharti ya uraia wao nukta.
Ndio. Eh. Eh.
Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu.